Morning. Good morning.
Morning. Yeah.
Yeah, just obviously looking forward to the resumption of playing. We've had a really nice, good break. I think it was needed after the congested period before the break. So we used the break the first week to just allow the players to get good recovery, reset, re-energize, and refocus. Then last week was basically just getting the players back up to the level that we had ended in training, and then this week leading up to the match, we've used as preparation for the game tomorrow. So players are looking refreshed, they're hungry, their desires of a high level. We obviously have five very big important league games. It's important that we take each game at a time, starting tomorrow against an opposition that is difficult, well-coached team. So we have to ensure that tomorrow we play to our full potential if we want to get maximum points. So looking forward to getting back to playing.
Thank you, coach. Last game against the Pamba, you got a draw. It was 1-1. And in this season, you have just conceded 10 goals. How do you see the game tomorrow?
Yes, our first game against Pamba was a very difficult game. It proved to be a good point at the end of the day. It could have gone either way, so we don't anticipate anything less than a very tough match against them. We have been able to be solid defensively by not conceding that many goals. So again, tomorrow we have to be good on both sides, with and without the ball. So when we don't have the ball, we're going to have to defend really well. Pamba have some really good individual players in attack, and then with the ball, we obviously have to create opportunities. And when we do create those opportunities, it's important for us to be sort of ruthless in front of goal and ensure that the chances we do create, we take, because I believe that there won't be too many chances. So when we do create the chances, it's important for us to ensure that we take those chances.
Okay, thank you. Na karibisha maswali kwa mwalimu. Maswali kwa mwalimu. Coach, sorry, can you any word to Simba fans?
Yes, to the Simba fans, I keep saying, they're the most special fans, in my opinion, on the continent. They keep coming out in their numbers, supporting the team. So we just encourage them to continue to come out in numbers, to get behind the team. It's always helps the players. It gives them that extra sort of enthusiasm. The energy that the fans bring is always helpful, and we will continue to give our 100% best whenever we put the Simba Sports Club jersey on, and that'll be no different tomorrow. So we just encourage all the fans to really get behind the team, not only tomorrow, but in all the matches leading up to the end of the season.
Thank you, coach. Naam, huyo alikuwa ni kocha wa Simba Steve Barker ambaye amezungumzia mchezo wao wa kesho dhidi ya timu ya Pamba Jiji. Ni wakati wa kumsikiliza mchezaji wa Simba Vedasto Masinde ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Wao kama wachezaji wamejipanga vipi kuwakabili timu ya Simba kesho? Karibu sana Vedasto, zungumza na wanahabari.
Asante. Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kwa ajili ya kuizungumzia timu yetu ya Simba na maandalizi yetu kwa ujumla. Yeah.
Vedasto, maandalizi ya mchezo yako vipi kiufundi? Mchezo uliopita mlipata draw dhidi ya timu ya Pamba. Ni moja ya timu ambayo ni moja ya mechi ambayo mliruhusu goli. Mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa namna gani?
Kwa upande wetu kwenye swala la maandalizi tunamshukuru mwalimu wetu katuandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Pamba, na tuna imani kwa dakika ambazo tutacheza dakika 90 tutawini mechi hiyo kwa ajili ya kuweza kujihakikishia nafasi nzuri ya kuwa mabingwa wa ligi kwa msimu.
Asante. Nakaribisha maswali.
Kuelekea mchezo wenu dhidi ya Pamba, tunafahamu duru ya kwanza mlipata sare pale CCM Kirumba. Kuelekea mchezo wenu wa kesho, nyinyi kama wachezaji mnaongea nini kuhakikisha mnapata alama tatu?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tulichozungumza ni kupambana kwa ajili ya ushindi wa mechi ya kesho, kwa sababu Pamba ni timu nzuri na sisi tunaamini sisi ni bora zaidi kuliko Pamba. Kwa hiyo tuna hakika tutafanya kilicho bora na kilicho kizuri kwa ajili ya kupata pointi tatu muhimu.
Swali lingine? Vedasto, sasa zungumza na mashabiki wa Simba waalike uwanjani.
Kwa Maombi yangu kwa mashabiki wa Simba, tunaomba waweze kuja kwa ajili ya mchezo wa kesho kutusapoti, kwa sababu sapoti yao ni muhimu kuliko vitu vyote. Na tuna imani tukiona sapoti yao tutaweza kufanya kilicho bora kwa ajili ya kuwapatia furaha, na tuko kwa ajili ya kuwapambania wenyewe na timu kiujumla.
Shukrani sana. Naam, hao walikuwa ni timu ya Pamba ambao